Na katika vitu ambavyo Lulu Diva anasema kwamba hayuko proud navyo na hawezi kujivunia ni issue ya kuwa video vixen na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho alikifanya kabla ya kuanza kuingia rasmi kwenye music. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanawahi kung'aa kwenye vichupa vya washikaji zetu kama vile Belle 9, nazungumzia kichupa cha Baga Movie Self na vitu kama hivyo, Naogopa ya Mira na Baraka the Prince. Lulu Diva kama kawis kupitia 255 ya Double XL.
Kiukweli video vixen sio kwamba ninalipa hela hiyo kusema kwamba saizi ni proud kwamba nililipwa, lakini at least nililipwa na kina, siwezi kuitaja, lakini ile Baraka the Prince na Mira ya Belle 9. Belle 9 ni mshikaji wangu, kwa hiyo sikuweza kusema kwamba nampiga kiivo, lakini alivyokuja kina Baraka the Prince na Mira, they are not my friends. Kwa hiyo mimi nilikuwa flexible kusema ambacho nakitaka, na kipindi hicho mimi sio kwamba nilikuwa napenda kuwa video vixen, ila nilikuwa nataka kufika target ya kuingia katika mziki. Siwezi kuingia kwa sababu nilikuwa simjui mtu yoyote, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuingia kujuana na wale watu wanaofanya mziki ili wanipe njia wanafanyaje fanyaje. Kwa hiyo nikaa karibu nao nikaanza kufanya video vixen, lakini by the way pia naweza nikasema nilifanya kipindi kile kwa sababu nilikuwa nahitaji njia, ila pia ikaja ikanicost. Yeah.
Ilikukosti vipi?
Yani video vixen ni kazi nzuri, lakini kwa bongo sasa walivyoitengeneza ma video vixen wanavyojiweka inaonekana ni kitu cheap. Ukiwa video vixen yani haui proud. Sijawahi kuwa proud kwa kuwa video vixen. Sijawahi, kwa sababu wewe unajiweka uko smart, unajiweka kwamba wewe ni standard, msichana mzuri, una brand yako, lakini kuna wasichana wengine ambao wanajiweka cheap. Kwa hiyo unapokuja kusema alafu wanaojiweka cheap ni wengi. Kwa hiyo unapokuja kujiweka wewe ni brand, wewe mtu hawezi kukuchukua kwa bei rahisi, hawezi kukuchukua hivyo, huwezi kupiga picha za ajabu wala huwezi kujaibisha. Wewe unaonekana ni hivyo, lakini the end unapokuja kuongelewa ma video vixen, anza kuongelewa Lulu ana tabia nzuri fulani, huyu yuko hivi, kwa mnachanganywa wote, mna tabia mbaya. Kwa hiyo ilikuwa inanicost hadi kwenye familia yangu, wakawa hawanielewi kabisa.